Mdau wa Bongo5 kama kawa kuletea story mbalimbali kutoka kwa mastaa na wasanii wetu, na hapa leo tuko na Country Boy Gaddafi. Tunapiga story mbili tatu kuhusiana na maisha yake nje ya mziki, lakini haswa kuhusiana na sanaa yetu ya mziki. Wanaipeleka kweli sehemu ambayo panahitajika. Yupo hapa Country Boy. Niaje Country?
Shwari, mambo vipi?
Kama kawa babu.
Kama kaa.
Shwari.
Yeah, tupo tuna hustle, tunafanya kazi kila siku, so we good. Yeah.
Okay, Country, tuingie moja kwa moja kwenye issue zako. Hasasa nikizungumzia project zako, tumeona umeshare project kama ngapi hivi?
Tumetoa tena ngoma nyingine juzi inaitwa Zela Kukomesha, tayari inafanya vizuri, so we good man, we still working like every day.
Unaenda kwenye mishe zako ukusagi washikaji kama watano, sita, saba. Hili inakuwaje kwamba kuna washikaji wanakuelewa sana Country au ni nini haswa?
Kwanza I'm lucky, I'm blessed kwa sababu mimi ni mtu ambaye napendwa na watu wengi sana, watu wana believe kupitia talent yangu, so wanajaribu kutumia muda wao kuhakikisha nafanya vizuri, napokuwa naenda sehemu wanahakikisha wanakuwa na mimi like in anyhow, kwa ajili either kimatatizo lolote linaweza katokea, kwa sababu sisi ni binadamu, naweza kashangaa nikaanguka. Kwa hiyo they're always there for me, like that's my gang and I'm proud kuwa na machizi ambao wana support my movements, tunaenda nao sawa. Yeah.
Sasa ukimzungumzia Country Boy ni mmoja wa wasanii ambao wamekulia kwenye maisha ya muziki.
Yeah.
Tukirudi nyuma tukiangalia brother zako Babu wa Kitaa ni mtu ambao ni hustling sana kwenye mambo ya music.
Yeah.
Kwa of course wewe umekuwa kwenye mazingira au tuseme katika misingi ya muziki.
Yeah. Yeah.
Ndo nahisi ndo faida ya kumuona Country akiwa anafanya vizuri kwenye mziki wa hip hop. Tuanzie kwa upande wa Babu wa Kitaa, ana msaada gani kwenye mziki wako?
Babu msaada wake mkubwa sana, kwanza ameitengeneza mindset yangu kupitia mziki ambao alikuwa anaufanya wa rap game. Sababu mimi nakuwa namuona Babu, namuona Langa, namuona Ngwea wanakuja pale, J Mo, Mox, walikuwa wanakuja machizi kibao pale nyumbani, umeelewa bwana? Wana rap, wana rap, mimi niko zangu chumbani tu nawasikiliza, wakimaliza nakuja naangalia zile tape wanavyojirekodi, wanavyochana, kwa hiyo wakawa nakuwa katika mazingira ya rap game, umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni misingi ambayo alinikuza nayo ya kuniinspire mimi kufanya muziki, lakini vingine nimejipush mwenyewe kwa sababu alikuwa anasisitizia sitaki kukusaidia kwa sababu mimi ni Babu, basi nikupelekee nyimbo yako au nikuombee sehemu fulani wapige. Hapana, unatakiwa uhustle na kazi yako, u feel proud na matunda yako mwenyewe ambayo umeyafanyia kazi.
Hip hop ambazo zinafanyika sasa hivi ni zile hip hop wanasemaga wenyewe hip hop laini. Yaani sio ile hip hop ya kukaza ile kwamba hamna.
Unajua ukikaa sasa italeta matatizo, like you need to be flexible. Yani hata nguo yenyewe huwezi kuibana sana, huwezi kuikaza sana, hutakuwa comfortable.
Yeah.
Kwa lazima uvae standard kidogo. Kwa tunafanya muziki fulani ambao mtu yote anaweza kafit, mtoto wa kike anaweza kasikiliza. Ndio maana tunafanya vizuri, like hatutoki katika misingi, still tupo katika ile ile misingi ya rap game, umeelewa bwana? Lakini tunafanya commercial sana ambayo mtoto wa kike anaweza kapenda, mtoto mdogo anaweza kakalili mashairi, umeelewa bwana, akaimba na wewe, like everybody. Kwa hiyo mimi sifanyi muziki kwa ajili tu ya wagumu au watu ambao wanapenda muziki wa kukaza. Mimi nataka nimchukue kila mtu akisikiza mashairi na kuweko poa, style za muziki mtu akisikiza anaweza akacooperate na mimi ninachokifanya, anaweza akapata flavor, anaweza akapata tone yote nzuri ambayo itampa yeye flavor kali, umeelewa? Kwa hiyo that's what we do, tuna create muziki mpya kila siku.
Na hapa katikati yalitokea maneno kutoka kwa Afande Sele brother yetu, na Yesu uliyasikia, lakini pia akatoka maneno kutoka kwa brother yetu mwingine ambaye ni Nikki Mbishi. Afande Sele aliblame kwamba anasema mimi siwezi kufuatia mwanamuziki ambaye anaimba anaangalia kinini? Anaangalia kitovu, something like that. Unaelewa? Lakini pia Nikki Mbishi pia akaongea kwamba Country ni msanii gani wa hip hop anapaka lipstick, sijui lip shine, vitu kibao unajua walizungumza na Yesu uliyasikia maneno. Of course wanamuziki wa hip hop wako wengi. Mimi niende kwenye point yangu. Wapo kibao sana wanamuziki wa hip hop Bongo hapa. Lakini tukiangalia mabrother zetu wale walimlenga haswa Country. Unahisi Country wewe kwenye kwa wasanii hawa wa hip hop kuna sehemu ulikosea au unafanya muziki hadi mabrother wanahisi kwamba unakaa juu yao mpaka natokea hivi? Tuzungumzie kwanza wewe ulipokeaje hili swala, alafu tuzungumzie why blames zinaenda kwa Country Boy.
Niliona kwanza ya Afande Sele. Is a brother, mimi namkubali sana.
Okay?
Yeah. Mimi nachojua ni kwamba ananijua kwa sababu nakumbuka nilikuwa kwenye hata mwaka huu pia nilikutana naye, nilikuwa hotelini, nilikuwa kwenye show.
Alikuja, alikuwa anapita njiani, akaniona, akarudisha gari nyuma, akaja kunisalimia, like he was happy, alituona pale, tukampa mitikasi, tupo kwenye show.
Okay.
So anajua kazi zangu, anajua mziki wangu, lakini pia anaweza akawa anijui kwa sababu anaweza asifeel mziki wangu, sababu sio kila mtu anaweza akawa anapenda anachokifanya.
Sure.
Kwa hiyo mimi vyote navipokea, lakini navipokea katika mstari ambao naamini kazi yangu inatakiwa imfikie mtu yeyote, whether in negative way or positive way. Kwa hiyo nachokitaka kazi yangu ifike, so vyote nimevipokea and I'm glad kwamba kazi imefika. Like brother kusema nijui tele, mimi kwangu ni kitu kizuri, kwa sababu tayari kasha mention pale Country Boy, kwa kwanza sasa hivi atakuwa ananijua.
Okay.
Yeah.
Hebu tuanzie kwenye diss ya Nikki Mbishi. Really MC hawezi akawa anaimba au anatembea na washikaji, anaenda kutambulisha hip hop, alafu midomoni kapaka lipstick, sio lip shine, sio nini nini. Unajua wewe ni msanii, alafu wewe ni kioo kwa jamii. Ni kweli unakubaliana na hicho kwamba MC, really MC hawezi akatembea na amepaka lip shine? Hii hebu tuongelee kuhusiana na hicho kidogo.
Kwanza naomba niweke leo clear, like sipendi kumwongelea Nikki Mbishi especially katika haya matukio, like because mimi nafanya biashara yangu, umeelewa? Like nafanya biashara yangu, kazi yangu, mziki wangu, najua unavyotakiwa uende. Na kwanza hakuna misingi ambayo imeandikwa, kuna kanuni za hip hop. Najua kuna zile like tano, like kuna DJ, umeelewa bwana? Kuna graffiti au sio bwana, kuna dance, umeelewa bwana, ma break dance au sio bwana, kuna freestyle. Unaelewa? Kwa sasa hivyo vingine hizo sheria hizo mimi kwa sija kuzisikia. Kama sijui mtu nini. Yaani mimi hata kama nikivaa sijui lens nikivaa nini, yani that's me man. Lakini as long as nakaa katika misingi ya rap, nafanya muziki mzuri, nafikisha message ambapo inapotakiwa. Yeah man, that's all I do man, you know. So mimi nachukulia like poa. Mtu akiongea sasa amemaliza, so like what is done is done. Ameshamaliza kuongea, so mimi I'm cool, mimi naendelea kufanya kazi as you can see. Naendelea kutoa ngoma. Wewe ukiendelea kuongea mimi natoa ngoma bro.
Okay.
Yeah.
Okay, lakini wewe unaizungumzaje issue ya kupaka lipstick mdomoni kama mwanaume na hivyo kwa tamaduni zetu unaona ziko sawa?
Actually sitaki kuiongelea tena kwa sababu nilishaongelea sana and nadhani mimi ni Mnyamwezi ambaye pengine labda tunashindwa tu kuelewana. Na narudia tena, ile ilikuwa lipstick, ile ni ilikuwa tumepiga zile face paints zile, unaelewa? Face paints tulienda kuchora, lakini all in all is tuna ngoma mpya inaitwa Zela Kukomesha.
Okay.
Hiyo ni noma sana.
Okay, ndio ilikuwa kiki ya ngoma, sio?
Mimi sija kufahamu maisha ya kiki na muziki wangu. Mimi tangu natoka hivi, ukimwona Joti leo amevaa sketi, amevaa amepaka shadow, si yupo kazini? Kama alikuwa anapiga tangazo pale au anapiga simu yake ya kuact, au sio bwana? Kwa hiyo you never know, don't talk about a thing you don't know, au sio bwana? Usimuongelee mtu ambaye humjui.
Tuongelee kidogo kuhusiana na ukaribu wako na brother yako Babu wa Kitaa.
Yeah. Babu ni my brother kabisa, my blood brother. Kutoka yeye mimi ndo mtoto wa mwisho katika family.
Okay.
Is one of the brothers ambao nadhani wameni coach sana kiakili katika kupambana, kuwa brave, kuwa shujaa, kuvumilia changamoto mbalimbali, umeelewa bwana, mpaka nakuwa na game yangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameni-inspire na kunipa nguvu pia. Hivyo vitu sheria zimeandikwa wapi? Nani ana mwenye amri ya kutengeneza hivyo vitu? Na hiyo hip hop nani kaitengeneza? Wao sio watu ambao wametengeneza hip hop.
Okay.
Hip hop is hip hop. Also bwana, sawa bwana, hip hop ni movement. Kwa hiyo mimi nadhani kila mtu ana movement zake, sio au sio bwana? Mtu akiuza t-shirt huwezi kumuuliza kwa nini ameuza t-shirts bwana. Hayo ni masuala ambayo yako very very private, au sio bwana? Hutaki kumuingilia mtu maisha yake. As I say, like hata Babu mimi amenitrain na game yangu, pengine amenikuza katika misingi ya rap, lakini hawezi kushangaa labda eti mimi siku nafanya video nimevaa lens machoni, aanze kuniambia like, kwa nini umevaa lens? Like huo nitamuexplainia kutokana na hali ya scene. Mimi ni actor, unaelewa? Napokaa katika camera I'm acting.
Yeah.
Sawa bwana. Yaani naweza nikafanya chochote. Dogo Janja ameact kama mwanamke kama mwanaume at the same time. Jote ana act mwanamke, ana act mzee, ana act baba at the same time. Ukiona mimi naongelea hivyo maana I'm doing big. Umeelewa bwana, nafanya vizuri. So I'm glad for that. Mimi mtu aniongelee positive, negative, I'm taking all of that. Mimi nachukua kila kitu. Kinachonisaidia kwamba kuwa na moyo wa kusambaza kazi zangu, kupambania mziki wangu mwenyewe na sio kujipush tu kwa kukaa kumtegemea yeye. Sio, unanielewa? Kwa hiyo katika game yangu Babu hajanisaidia kitu mpaka hapo nimekuwa Country Boy, ila amenifanya kuwa imara, kuwa kujijengea Country Boy. Kwa Country Boy hajanitengenezea mtu yeyote. That's me.